Unapomzungumzia Professor Jay unakuwa unazungumzia moja ya nguli wa mziki wa Bongo Flava na East Africa na Tanzania kwa ujumla. Msanii huyu ni msanii ambaye alikuwa akifanya vizuri katika maudhui ya mziki wa Kitanzania. Hivi leo ameachia video yake ambayo alikuwa akiumwa na kuiposti, lakini pia kuna ujumbe ambao ameuandika. Video hiyo inaonyesha kuwaliza watu wengi, kuwatoa majonzi, huku wengine wakitiririka komenti za kutosha juu ya video hiyo. Professor Jay ameposti video hii na kuandika kuwa sifa na utukufu na urudisha kwako Mungu Baba, na kushukuru sana kwa mapito niliyoyapitia na umenivusha salama. Sina la kusema zaidi ya kukushukuru kwa kuwa natambua kwamba utajiri wa kwanza ni kuwa na Mungu. Utajiri wa pili ni kuwa na afya njema. Utajiri wa tatu ni kuwa na watu. Utajiri wa mwisho ni kuwa na mali. Nitakusifu na kukuabudu siku zote za maisha yangu. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika msanii huyu Professor Jay na kuirusha video hiyo katika mitandao yake ya kijamii. Hiyo video ni video ambayo ilionyesha wakati akiwa anaumwa. Inasemekana kuwa Professor Jay alikuwa mahututi na kulazwa katika chumba cha ICU kwa siku 462. Hivi leo ameachia video hiyo kwa mashabiki zake, lakini pia mashabiki mbalimbali wamejitokeza katika kukomenti, wengine wakionyesha kusikitishwa na jinsi ambavyo alikuwa akiugua. Tukisoma komenti ya Festo Sangas TZ ambaye ameandika neno kutoka katika kitabu cha Biblia Zaburi 121 mstari wa kwanza, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana wa majeshi. Huyu ni Feston Sanga TZ ambaye ni mmoja wa watu maarufu katika mitandao wa Instagram. Ameandika hivyo. Lakini pia kuna Mirad Ayo amesema all the time God is good my brother. Amemuishi msanii huyu ambaye ni Professor Jay. Kuachana na skendo ambayo ilizushwa nyuma kwamba Professor Jay amefariki, zile zilikuwa ni habari ambazo ni za uongo. Professor Jay yupo hai na anaendelea vizuri mpaka sasa, ndio maana amepandisha video yake hiyo wakati akiwa anaumwa na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumbariki uzima. Lakini pia Elizabeth Michael yu maarufu kama Lulu amecomment katika ukurasa wake huo na kumwambia kwamba tunaona utukufu wa Mungu kupitia wewe, kwamba Mwenyezi Mungu amemuinua mpaka sasa kumbariki uhai hiyo. Pia kuna nyota wa mziki ambaye anaibukia na kufanya vizuri anaitwa D Voice. Nyota huyu wa mziki amesema Allah Akbar, kwa maana ya kwamba anamuombea mema Professor Jay, Mungu aendelee kumlinda. Watu wengi sana wamekomenti kuhusiana na video yake hiyo ambayo ameirelease katika mtandao wake wa Instagram juu ya hali yake alivyokuwa. Ni kudra za Mwenyezi Mungu kumwacha hai mpaka sasa. Professor Jay ameendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wengi pia wanamuombea aendelee kuwa salama na kurudi katika hali ya kawaida, kwa sababu nguli huyu wa mziki amekuwa akifanya vizuri katika upande wa mziki wa Bongo Flava katika East Africa. Asante sana, endelea kufuatilia Gachi TV kupata maudhui yenye ukweli ndani yake, maudhui yenye radha. Cha kufanya kama bado hujabonyeza neno subscribe, ingia ubonyeze neno subscribe kisha udondoshe komenti yako hapo chini, maana katika uso huu wa dunia hii, maana ya kwamba Professor Jay kuturushia video kama hiyo ni tafsiri tosha ya kwamba hujafa hujaumbika. Mpenzi mtazamaji, umeona umaututi ambao alikuwa nao. Nikuombe ili uwe mwanafamilia wetu tu uweze kubonyeza neno subscribe na kushare video hii au kuandika neno lolote la kuweza kumwombea msanii huyu. Asante, karibu tena katika Gachi TV.